Wananchi katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wametakiwa kufika na kupata matibabu kwenye hospitali ya wilaya na kuacha kusikiliza upotoshaji kuhusu mwenendo wa ujenzi na huduma zinazotolewa. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Lufungija akisema licha ya kiasi cha fedha milioni 317 zilizotolewa na serikali katika mwaka wa fedha 2019-2020 kurudi hazina kuu, bado kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya unaridhisha. Lufungija ameongeza kwa kusema hospitali hiyo ya wilaya tayari imeshapata usajili na kwamba baadhi ya huduma zinaendelea kutolewa, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuacha upotoshaji kuhusu mwenendo wa ujenzi wa hospitali hiyo.
Na serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari hospitali yetu ilianza kupewa fedha kutoka serikali kuu. Tumepokea mapato mengi kutoka serikali kuu, lakini hatua mbalimbali za hospitali yetu zinakwenda kwa kasi. Pamoja na changamoto ya mwaka wa 19 na 20, serikali ilitupa fedha miezi ya mwisho, mwezi wa tano, 317 milioni zilirudi hazina kuu, jambo ambalo lilipelekea utekelezaji wa mradi wetu kusuasua. Majengo haya kwa sasa yamekamilika kwa asilimia 99 yaliyo mengi. Tunaamini kabisa kwamba tayari wataalamu wameshaandika na barua kuomba kwa maana vifaa kwa ajili ya kuanza kutumia majengo haya. Nitoe tu wito kwa wananchi wa wilaya ya Kaliua kwamba tuachane na propaganda za watu wengine wanaotumia maneno machafu ya kuichafua wilaya ya Kaliua. Timu ya wataalamu imekuwa wakishinda hapa wakifanya kazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha milioni 90 kwa ajili ya nyumba ya watumishi. Jengwa ndani ya miezi miwili ikakamilika kwa asilimia 100 na tayari watumishi wengine wameshaingia huko. Lakini pia hali kadhalika liko jengo la mionzi ambalo pia lina fedha. Hospitali imeshafunguliwa inatoa huduma zile za awali. Lakini muda sio mchache majengo haya sasa tunayoona hapa kwa maana ya jengo la OPD, mawodi na maabara zitaanza kufanya kazi. Vipo vifaa ambavyo tayari vimeshaletwa, wako hatua za mwisho za umaliziaji kwa maana ya kufunga.
Kwa mjibu wa mganga mfawidhi Charles Conrad, mwezi Oktoba 2020 hospitali hiyo ya wilaya ilifunguliwa na kuanza kutoa huduma za wagonjwa nje pamoja na huduma ya mama na mtoto. Aidha, baadhi ya majengo yanayotajwa kukamilika hadi sasa ni OPD, wodi ya watoto, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, maabara, jengo la mionzi, mochwari, duka la dawa na kichomea taka.